Akizungumza katika ukumbi wa hospitali ya mkoa wa Rukwa wakati wa kukabidhi miradi hiyo pamoja na vifaa, mkurugenzi wa mradi wa uzazi salama Gaspar Mteru amevitaja vituo vya afya vilivyonufaika na mradi huo kuwa ni kituo cha afya cha Mirepa kilichopo katika halmashauri ya wilaya ya Sumbawanga na kituo cha afya cha Matai katika halmashauri ya wilaya ya Kalambo.
Katika kila kituo ambacho tumekifanyia kazi kama hospitali ya mkoa wa rufaa tumeweza kuweka storage ya zaidi ya lita 25,000 ambayo ni tenki jipya. Pia tumekarabati matenki mengine zile lita 20,000. Kwa hiyo yanafanya kazi katika mkoa wetu wa.
Mkuu wa mkoa wa Rukwa Joakim Wangabo ameishukuru serikali ya Canada kwa msaada huo, akidai kuwa utasaidia kwa kiasi kikubwa mkoa wake kupunguza vifo vya mama na mtoto.
Hivi karibuni wadau wetu hawa wamekamilisha ukarabati wa miundombinu ya maji safi na maji taka katika vituo vitatu vya kutolea huduma za afya katika mkoa wetu vilivyogharimu jumla ya shilingi milioni 543 na 56,600.
Mwakilishi wa Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Mariamu Mahamud amesema utekelezaji wa miradi hiyo utasaidia kwa kiasi kikubwa Tanzania kufikia baadhi ya malengo yake.
Kwa michango yao mikubwa ambayo wameitoa, ina maana kubwa sana katika mustakabali wa taifa letu la Tanzania. Tunawashukuruni sana.
Ukarabati wa vituo hivyo umetekelezwa na serikali ya Canada kupitia mradi wake wa uzazi salama Rukwa ambao unatekelezwa na mashirika matatu ambayo ni Plan International, Africare na Jhpiego. Kutoka hapa mkoani Rukwa, Baraka Lusajo, ITV.